Naam, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa kabisa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya YouTube pamoja na Instagram. Leo ikiwa ni mapema kabisa tunapoenda kupitia magazeti tofauti tofauti ambayo yamezidi kuanikiza na kutaradadi kwenye vichwa tofauti tofauti vya habari, ikiwa ni mapema kabisa leo magazeti yakiwa yanasoma ni tarehe 2 Alhamisi ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Tuende tukapitie tuone ni kipi hasa kimejiri kwenye magazeti yetu pendwa ya habari tofauti tofauti zikiwemo za kijamii, kisiasa pamoja na michezo. Lakini kama ilivyo dhima yetu kuu ikiwa ni kwanza tunaenda kugusia michezo leo hii. Michezo ina nini? Magazeti ya kispoti leo hii yamekuja na mpya gani tarehe 2 ya leo Alhamisi hii ya mwezi wa 6, kukiwa kuna magazeti tofauti tofauti, huku tukipitia gazeti la kwanza ambalo hili wanaliita Soka, Mwana Soka, Alhamisi hii likiwa lina picha kubwa ya mzungu huyu ambaye anakaririwa kwenda kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mtangulizi wa Simba, kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Martini Pablo Franco. Gazeti likisomeka mastaa wa Simba wamrejesha Zidane. Huyu ni aliyekuwa akihudumu awali kama kocha wa viungo, na ikumbuke tu kwamba kocha mkuu pamoja na kocha wa viungo aliokuwa akihudumu ndani ya Simba msimu huu tayari wamefungashiwa virago. Hivyo yule kocha aliyekuwa akihudumu kwa mara ya kwanza kabisa kwenye majukumu ya hayo ya kocha wa viungo ndiye ambaye anatazamiwa zaidi kuja kuchukua ama kuja kurejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni moja kati ya watu waliohudumu ndani ya timu hiyo na kuonyesha mahaba makubwa na kuhakikisha kwamba timu hiyo ilikuwa ina mafanikio. Mchango wao umeonekana dhahiri shairi kiasi cha kuimbwa na mashabiki pamoja na viongozi tofauti tofauti na wadau wengi wa soka. Simba wameamua wamshusha kocha wa Galatasaray Pablo atikisa kiberiti ashtukiwa. Naam, kukiwa kuna picha ya kocha huyo ambaye ananukuliwa ama kwenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pira biliani sasa linarejea Msimbazi, na hili ndilo pira ambalo wana Simba wamekuwa wakitamba nalo kwa miaka mingi na wanatamani kuja kuliona tena ndani ya kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi kama ilivyokuwa awali. Na ikumbuke tu kwamba waliwasha moto zaidi walivyokuwa na kocha yule Uchebe Patrick Aussems, biliani ndipo lilinoga zaidi na wanatazamia kwenda kulirejesha, huku gazeti pacha la watoto wa Kariakoo, gazeti la Jangwani, juu kabisa likiwa ina maandishi madogo yanayosomeka Taifa Stars kuifuata Niger leo hii, huku kukiwa kuna picha kubwa ya mchezaji ambaye maelezo pembeni yameandikwa striker CAF atikisa Yanga, mshahara wake kufuru. Huku chini kukiwa kuna picha ya Faisal Salum Magician Fei Toto, kisomeka Fei Toto ni noma. Kwa chini kukiwa kunasomeka kumekucha uchaguzi huko Yanga. Chini wakionyesha picha ya aliyekuwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Martini Pablo Franco, akisomeka amng'oa kocha, panga la wachezaji la fuata. Hiyo ni baada ya lile goli ambalo liliwekwa kimiani na Faisali kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup ambapo lilitimua vumbi ndani ya dimba la CCM Kirumba. Tukiangazia Sport Extra Alhamisi hii kuna picha kubwa ya rais wa heshima na mwekezaji wa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Mohamed Dewji Mo, ikisomeka Simba mpya inasukwa, Mo Dewji aweka milioni 800, asimamia usajili mwenyewe, CEO Babra awekwa pembeni, Saido Simba wafikia hapa. Hiyo ni mara baada ya aliyekuwa akihudumu ndani ya kikosi cha wekundu, ndani ya kikosi cha wananchi, mchezaji mshambuliaji Saidi Ntibazonkiza maarufu kama Antibiotic, mara baada ya kufungashiwa virago na kikosi chake cha wananchi, kumeanza kuwa na tetesi za yeye kutimkia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Humu ndani ya Sport Extra utapata kufahamu zaidi ni kipi kinaendelea. Mastaa 14 Yanga wafyekwa.
Ni nani na nani? Kulikuwa kuna picha ya Paul Godfrey Boxer pamoja na Yacouba Songne pamoja na Deus Kaseke. Kocha huyu aiwai Simba. Kukiwa kuna picha ya kocha hapa anaonekana naye kuhusishwa na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi. Kisa CAF, Yanga wazuia dili la Feitoto Ufaransa. Kuna nini? Yote ni kupitia ndani ya gazeti hili na kuona kipi hasa kimejiri. Huku tukimaliza na gazeti baba lao, gazeti la Mwana Spoti, gazeti nguli kwa habari za michezo nchini, likisomeka Pablo afunguka kilicho mng'oa, awataja mastaa kumwaga kuaga rasmi. Huku kuna picha ya aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans awali kabla ya kutimkia Simba, na hivi sasa yuko pembeni kidogo, wakili msomi Bernard Morrison. Huku kulikuwa kuna kauli ya Nabi Morrison auliza Morrison na muachaje, azungumza na Mwanaspoti, atoa sababu za kushtua. Aziz Ki na kuja Yanga, asisitiza Yakuba asiachwe. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti leo hii likiwa lina kichwa kinachosomeka hivyo, na nikujuza tu kwamba Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao tulifanya nao mahojiano kituo cha Ayoma TV kwenye mechi ya awali kabisa nchini Niger, mchezo wa ASEC Mimosas walipopepetuana na Simba, mchezo ulioisha kwa goli 1-1, huku mchezo ulioisha kwa Simba kupoteza mchezo ugenini. Na ikumbukwe tu kwamba Aziz Ki ni moja kati ya washambuliaji hatari zaidi ambao waliweza kucheka na nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na pia aliweza kukosa penati. Nikukumbushe tu kwamba tayari ameanza kuhusishwa na vilabu tofauti tofauti, hususan mapacha hawa wa Kariakoo, kwa sasa akihudumu ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Naam, kwenye kijiwe cha magazeti leo hii tupate kusikia maoni ya wadau tofauti tofauti ambao wamejitokeza, wana lipi haswa na lipi wameokota kwenye magazeti haya ya leo asubuhi na mapema.
Lionekane zaidi.
Kiongozi, kwema?
Kwema.
Bwana, leo niko na mzee wangu hapa. Mzee wangu, wewe kwanza timu gani aisee?
Amida Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Sema Young Africans, sio Dar es Salaam tunatoa.
Young Africans.
Bwana, leo hii kuna magazeti hapa lukuki ya michezo na mengine tofauti tofauti. Pengine kwa upande wa michezo ni gazeti lipi haswa limekukosha na unaanza nalo siku ya leo?
Anaanza na gazeti la Jangwani.
Gazeti la Jangwani, nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Bwana, gazeti la nyumbani leo hii lina kipi haswa ambacho kimekukosha?
Kilichonikosha kwanza ni hapa Masweka Kafu watikisa Yanga.
Ndio. Yanga. Bwana, kwanza naomba ili gazeti apatiwe. Gazeti la Jangwani, mzee wetu wa Jangwani, bwana jidai na gazeti lako. Ehe, striker kavu aitikisa Yanga.
Nyumbani kwanza Yanga.
Pengine Yanga mnahitaji striker pale. Mayele vipi?
Ama ni mchezaji mzuri lakini anahitaji usaidizi. Anahitaji usaidizi kwa sababu akiumia yeye basi hakuna mbadala wake.
Ina maana Makambo bado hajaweza kutoa usaidizi wa kutosha kwa Mayele.
Makambo bado hajatoa usaidizi wa kutosha kwa sababu tofauti alivyokuja mwanzo alipokuwepo, kwa sababu alikuwepo mwanzo. Mwanzo alikuwa machachari, hivi sasa kwa kweli uwezo wako umeshuka zaidi.
Lakini kwa mwanzo ilivyotazamiwa ni kwamba Makambo anarudi nyumbani, Mayele anakuja kumsaidia Makambo. Lakini sasa hivi imekuwa ni Mayele ndiye mwenye kijiji chake, Makambo anamsaidia.
Mwanzo mwenye kijiji chake.
Imekuwaje mzee wangu?
Inawezekana alikokwenda kule benchi, kwa sababu benchi nalo linaweza kusababisha kiwango kiondoke.
Ndio. Hizo sababu za kiufundi za ndani ya uwanja, sababu za nje ya uwanja zinaweza zinahusika hapa.
Sasa za sababu za kiufundi Sababu za nje ya uwanja, kwa sababu mimi sina ushahidi kamili.
Ndio.
Lakini ushahidi mimi napenda kitu cha kuona.
Lakini wazee nyie, wazee mnajua vingi, mmekopa mishale mingi. Pengine hakuna namna gani vipi amefanyiwa kipenzi chenu.
Hilo siwezi kubisha kwa sababu inawezekana. Inawezekana ikawa iko hivyo kwa sababu soka letu linakwenda kwa uswahili. Sasa uswahili kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea nje ya uwanja. Nje ya uwanja inawezekana hilo, mimi sikatai.
Kabisa.
Siwezi kukataa.
Bwana, kwenye gazeti la Jangwani leo hii pamoja na huyo striker anahusishwa kutua Yanga, mshahara wake unatazamiwa kuja kuwa ni kufuru, na tayari kumekucha uchaguzi huko ndani ya Yanga, huku Feitoto ni noma, amng'oa kocha, panga la wachezaji linafuata.
Feitoto anahusishwa kumng'oa Pablo. Nadhani imekaaje haswa Feitoto na Pablo, inawezekana vipi Feitoto akamng'oa kocha?
Unajua mimi ninachokijua kwamba mazingira ya vilabu vyetu mara nyingi inakuwa hivyo, lakini Pablo kama Pablo, kwa mimi mawazo yangu, Pablo kama Pablo bado ni kocha mzuri na amefanyia mambo mengi Simba na amefanya vizuri, kwa sababu mpira ni kitu cha kuona. Pablo Simba haijafanya vibaya, isipokuwa mwemko wa mashabiki. Umeona, mwemko wa mashabiki ndio uliosababisha kumuondoa Pablo, lakini Pablo hajafanya vibaya.
Pamoja na kwamba wewe ni mwananchi lakini kwenye hili unaweka mwananchi pembeni, unaongea ukweli.
Ni mwananchi. Kwa kweli naongea ule ukweli kwamba Pablo hajafanya vibaya, kwa sababu timu imeondoka robo finali kwenye penalty. Imepambana, kama sio kosa la Mugalu timu ilikuwa inaingia nusu finali, kwa sababu Mugalu amefanya kosa moja baya, ameigharimu timu. Kwa hiyo Pablo huwezi kumlaumu, kwa sababu kosa alofanya Mugalu ndio ile ile iliyozaa goli.
Ndio, na
Umeona, watu tumeona mpira, mpira ni mchezo wa wazi na tumeona Simba amepambana. Umeona, pamoja kuwa mimi niko upande wa pili, lakini Simba wamepambana mpaka dakika za mwisho. Kwa Pablo, kwa formation alokwenda nayo alikuwa yuko sahihi.
Alikuwa yuko sahihi kabisa.
Yuko sahihi kabisa, kwa sababu mfumo aliotumia ni mfumo mmoja mzuri, ungeweza kumfikisha, isipokuwa mchezaji mmoja amemwangusha.